Ushuru. Ni nini ilifanya Gen Z wafaulu? Ni nini ilipatia Mbadi kazi? Ni nini ilipatia Wandayi kazi? Ni nini itakupatia kazi? Ni nini itasaidia wamama? Ni nini itakupatia matibabu ya bure? Ni nini itafanya pesa ya elimu itoke? Kwa hivyo maandamano mzuri mbaya, maandamano mzuri mbaya.
Nakusalimia, niko kwa live.
Wacha nione kwa mikono watu ambao wanasema maandamano. Jambo la pili, saa hizi tunaenda uchaguzi. Saa hizi tunataka vijana wachukue kura. Saa hizi usisimame hapa na useme ya kwamba unataka serikali itoke na wewe mwenyewe hauna risasi ya kutoa serikali mkononi. Na risasi ya kutoa serikali hii mbovu ni kura yako. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Mimi nikiwa hapa tunasema ni babu kwa saa, babu kwa saba, bila babu ta, bila babu ta, na baada ya baba ni ba, baada ya baba ni ba. Hadi saa hizi ndio wanatuambia ya kwamba Wakamba ni wabaya. Wakamba mlianza kuwa mbaya siku gani?
Moja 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 moja
Wakamba mlianza kuwa wabaya siku gani? Mlipigia kura, mlipigia Raila Amolo Odinga kura mwaka wa 2013, mlipiga mkupiga? Mkapiga 2017, mlipiga mkupiga? Mkapiga 2022, mlipiga mkupiga? Kwa hivyo Wakamba wabaya wazuri, Wakamba wabaya wazuri. Sasa tunasema ya kwamba ili hii serikali itoke, wewe kama Mkenya lazima uchukue kitambulisho na lazima uchukue kura. Tunaelewana vizuri? La mwisho, pale Nairobi tumekuwa na shida ya flooding. Maji imeua watu, na kwa nchi pia nzima kuna mahali ambapo maji imeua watu. Kule Nairobi tuna gavana ambaye ni ovu sana. Gavana anatuambia ya kwamba ataleta ndovu, ndovu akunywe ile maji yenye iko na flood. Ni ujinga si ujinga? Ni upuzi si upuzi?
Ni upuzi.
Aende nyumbani asiende? Ruto pia aende asiende? Wote waende wasiende? Sasa nataka nichukue hii nafasi nikaribishe mheshimiwa ambaye anatoka kule Trans Nzoia, Mheshimiwa Caleb Amisi.
Haya, Mkuyuni oye! Huyu ni Caleb Amisi, kijana power.